Mfuatiliaji wa Ushindi Online Solution, karibu tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya Ushindi Online Solution. Leo ninakuja kuelekeza namna gani unaweza kutengeneza ratiba kwa kutumia mfumo wa ASC. Sasa twende tufungue mfumo wetu wa ASC kwenye kompyuta yangu kama unavyoona. Baada ya kufungua mfumo wako wa ASC, utakwenda moja kwa moja kwenye create new timetable. Baada ya create new timetable, utaandika jina la shule yako. Kwa mfano naandika tu ASC Primary School. Baada ya hapo utajiuliza kwa siku nzima una vipindi vingapi. Utakuja utaseti labda vipindi kwa siku ni vipindi 10. Sawa. Namba za siku ya masomo ni siku 5, ambazo weekend itakuwa ni Jumamosi na Jumapili, maana vipindi vinakuwa Jumatatu mpaka Ijumaa. Sawa. Baada ya kuwa umeseti hapo, utakuja hapo kwenye bell time. Bell time hapo una seti muda wako vipindi vinaanza saa ngapi. Kwa mfano mimi nitaseti hapa itaanza saa 2 kamili hadi saa 2 na dakika 40. Utaona vinajiseti dakika 40 kama unavyoona hapo, saa 2 na dakika 40 hadi saa 2 na dakika 40 hadi saa 3 na dakika 20. Tutakwenda tena saa 3 na dakika 20, saa 3 na dakika 20, dakika 20 hadi saa 4 kamili. Kumbuka vipindi vya dakika 40 40, kwa na seti hivyo kutoka saa 4 kamili, saa 4 kamili, kutoka saa 4 kamili tunakwenda mpaka saa 4 na dakika 40, 40, kipindi cha 4. Alafu saa 4 na dakika 40 kutakuwa na pumziko la dakika 20. Kwa vipindi vitaanza tena saa 5 kamili, saa 5 kamili hadi saa 5 na dakika 40. Alafu tena kutoka saa 5 na dakika 40 kutakuwa na kipindi kingine saa 5 na dakika 40, dakika 40 hadi saa 6 na dakika 20. Kutoka saa 6 na dakika 20 kutakuwa tena na kipindi saa 6 na dakika 20 mpaka saa 7 kamili. Kutoka saa 7 kamili kutakuwa na kipindi kingine saa 7 kamili hadi saa 7 na dakika 40. Kutoka saa 7 na dakika 40 kutakuwa na kipindi kingine saa 7 na dakika 40 mpaka saa 8 na dakika 20. Kutoka saa 8 na dakika 20 kutakuwa na kipindi kingine saa 8 na dakika 20, saa 8 na dakika 20 mpaka saa 9 kamili, ndio kipindi cha mwisho. Kwa hapo tumeshati vipindi, tunaona vinajiandika urefu wa vipindi wa dakika 40 40. Baada ya hapo sasa itatakiwa tuingize tena, tuingize break. Kumbuka tuliweka break pale asubuhi. Kwa hiyo tutaandika name of break, labda tutaita short break, short break. Sawa, tutaita short break, tutaandika hapo short break. Baada ya hapo sasa print out tutaandika morning break. Baada ya hapo sasa utaangalia muda wa ile break yako. Sasa ukija kuchunguza vizuri hapa, tulisema break ianze saa 4 na dakika 40 mpaka saa 5 kamili, maana yake ni kabla ya kipindi cha 5 kama unavyoona. Kwa utakuja hapa tutaseti before 5 period. Utaona imeanzia saa 4 na dakika 40 muda umejiseti hadi saa 5 na dakika ngapi? Saa 5 kamili. Tukipiga okay, utaona ile break yako imefanyaje pale, imeingia. Endelea kunifuatilia. Baada ya kuwa umeshaseti vitu vyako vimeshaenea, utaenda next. Ukienda next, ukifika hapo utasema tena next. Utagonga next. Baada ya hapo sasa Utasajili masomo yako. Let's say tuingize masomo tu machache, labda niseme civics. Sawa. Kifupisho cha somo lako unaweza ukaweka, wengine wanaweka civ. Utapiga okay. Utakuja somo la pili, labda ni history. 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 Kifupisho chako utasema labda hist. Utasema okay. Somo la tatu labda ni Kiswahili. Utaandika hapo kifupisho chako utapiga okay. Kumbuka hii icon kwanza ndio inaingiza nini? Masomo. Na ilikuwa inasoma nje hapa subject, inter subject. Sehemu ya pili inter classes. Sawa? Kwenye hii sehemu ndio utaandika zile madarasa yako. Hasa madarasa utaandika kwa mikondo. Kwamba labda form 1 labda A, utasave. Utakuja hapa form 1, form 1 B, form 1, tuseme form 2 A, hii tunasema mikondo sio mingi. Hiyo utadefine kila mkondo kama form darasa moja na mikondo minne utaweka minne yote. Tuje form 3 A, tuje form 4, form 4 A. Baada ya kuwa tumemaliza hapo, hii icon ya classroom tutaiacha. Tutakuja sehemu ya walimu. Kwa upande wa walimu hapa, inter teachers utaandika labda jina la mwalimu Fabian. Fabian, unaweza kwenye short name pale kuandika Fabian kama ilivyo. Baada hapo utasave. Baada hapo sasa ikishatoka hivyo itakuletea icon unayoiona hapo, new lesson. Manake unamjazia sasa vipindi vyake yule mwalimu. Labda yule mwalimu anafundisha somo la civics darasa labda form 1A. Sawa? Labda vipindi kimoja, hicho kipindi kimoja cha double. Lakini vipindi vinavyoungana vya double. Sawa? Alafu unakuja tena huyo mwalimu labda anafundisha civics hiyo form 1A kipindi kimoja cha single. Manake kuna yale masomo ni vipindi vitatu kwa wiki, maana kuna na double moja na single moja. Kwa maana tumeweka hapa kipindi kimoja chenye vipindi viwili vya double, yani virefu vipindi viwili, na kipindi kimoja kwenye double, kipindi cha single kama unavyoona hapa. Haya, hapa tumuingize mwalimu mwingine tena. Tuchukulie mwalimu mwingine huyu, tumweke mwalimu mwingine anaitwa, huyu mwalimu tumuite anaitwa Frank, na kifupi chake tuseme Frank. Sawa. Labda huyu mwalimu anafundisha somo. Na tuchukue kuna masomo unakuta yeye vipindi vyake vyote ni vya double. Leo tuchukulie Kiswahili. Sawa. Darasa ni form 2A, ana vipindi vitatu kwa wiki vya double. Maana huyu maana ana vipindi sita. Tuchukulie kama mathematics ina vipindi sita ambavyo ni vipindi viwili viwili mara tatu. Sawa. Kwa maana hii ni vipindi vitatu vyenye double. Sawa. Kwa maana hapa ni nini? Naomba nitoe maelezo kidogo. Unaposema vipindi hapa, idadi ya vipindi. Hivyo vipindi vya aina gani? Maana kipindi kama ni kipindi kimoja, maana cha double kitatokea mara moja. Ukisema vitatu, maana vitatokea vipindi vitatu vyenye double double. Kwa hiyo maana unapiga okay. Sawa. Baada ya hapo, hapa tupate na huyo mwalimu anafundisha Kiswahili labda form 3. Sawa, nako na vipindi vitatu double. Sawa. Labda huyo mwalimu anafundisha tena history labda form 4, ana kipindi kimoja cha double. Sawa. Alafu huyo mwalimu anafundisha form 4 hiyo history hiyo ni form 4, ana kipindi kimoja cha single. Sawa, kwa wiki. Kwa hiyo utaona vipindi vya mwalimu vimefanyaje? Vimeingia. Na kwa hapo umeshaelewa namna ya kuingiza vipindi vya mwalimu husika. Sawa? Sasa ukishafika mpaka hapo utagonga next. Tuassume ndio ushamaliza kuandaa ratiba yako. Utaenda next, baadaye utafanyaje? Utafinish. Kwa hiyo utakuta vipindi vyako vile kwa kila mwalimu vimejipanga hapo. Ukigusa hii civics ni Fabian, hii civics ni Fabian, History ni Frank Frank. Sasa namna gani unaweza kuiproduce ile report yako? Utakuja kwanza hapa kwenye test. Hapa kwenye test una check kwamba ratiba yako imekaa sawa sawa, hamna collision, hakuna nini. Utaona hapa kila sehemu imepiga tiki, manake class ziko sawa, teacher yuko sawa, subject ziko sawa, student ziko sawa. Kwa maana zikifika kama hivi kwamba ziko sawa, maana tayari hapo unaweza ukafanyaje, ukagenerate timetable hapo. Ukipiga okay pale itakuta kwenye menu nyingine start generating timetable, utagonga okay. Sasa baadaye itakwambia sio nini, kuna mahali utakutolea, utasema okay. Utaona ratiba yako imepiga, imepanga yote na imeshafanyaje, imekamilika. Kama unavyoona hapa, checked ni 10, vipindi vyote vimekaa sawa sawa sawa. Ukiona unavyoona tayari vipindi vishapangika, maana yake nini? Haiwezi kurudia kipindi chochote kwa siku. Kila vipindi vinapangwa kwa siku zake. Pia kuangalia hapa Jumatatu, kipindi cha kwanza mpaka cha 10 imepangwa. Hivyo hivyo Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Sasa kwa sababu hii ni sample, unakuta kuna magepu mengi yabaki nini wazi. Sasa hii unaweza kuipanga kwa walimu wa shule nzima na masomo yote. Sasa ni namna gani unakwenda kuprint ratiba zako? Utakuja hapa kwenye print preview. Ukifika print preview utachagua hapo, umeona hii timetable for each class. Utaona ukigonga hapo mfano form 1 umepewa, ukienda next utakuta form 1, form 2, form 3, form 4. Kwa hiyo kila darasa inakuwa na timetable yake. Ukija tena hapa chini timetable for each teachers, maana kila mwalimu itaonyesha ratiba yake kama unavyoona hii hapa ya kila mwalimu. Ukija hapa summary timetable for classes, ukipiga hapa maana unapata ile general timetable ya madarasa yote na masomo yote. Kwa mfano madarasa yote hii, maana yake hii ya madarasa yote maana ni general timetable. Utaiona hapa madarasa yote na vipindi vilivyopangika. Nafikiri mpaka hapo utakuwa umeshanielewa, na kama utataka kuendelea kuprint utaendelea kuprint kama unavyoona hapa, utaseti page kama kawaida na nini na nini. Kwa hiyo hiyo kwa kifupi ndo namna ya kutengeneza nini ratiba kwa kutumia ASC. Sasa utaisave ratiba yako kama project nyingine. Utachagua sehemu ya kusavia, utaandika labda ABC primary, secondary, utaliandikia hilo jina, na kwa muda wote unaweza kuja ukairudia tena kufanyaje, kuiedit. Sasa kwa mfano unataka kuedit, kwa mfano umefika hapa hapa, unataka kuedit subject, utagonga hapa subject, unaweza ukaongezea masomo kama kawaida, itafunga kama ile menu ya mwanzo. Ukitaka kuongeza madarasa utakuja hapa kwenye classes, unaweza kuongezea tena madarasa mengine kama kawaida. Unafanya hapo teachers, utaongezea walimu. Baada hapo utaenda utaongeza walimu. Na hivyo. Sasa kwa mfano tuchukulie sasa unataka kumrudia mwalimu mwingine, unataka umuongezee vipindi, utamgonga mwalimu husika, utaedit lesson. Baada hapo utaweka new, utaongezea kama unaongeza vipya au kama unataka kuedit pa zamani, utagusa mojawapo, aidha utalitoa au utaliedit. Maana kwa mfano hapa ilikuwa ni single na ndani hii ilikuwa ni single na niongeze ile double, utaenda hapo edit, hiyo code tutaenda hapo utaweka nini? Utaweka double, utapiga okay. Sawa? Au unataka ulitoe kabisa, utaligonga, utasema nini? Remove. Maana litakuwa limefanyaje? Limetoka. Maybe sasa unataka kuongeza labda vipindi kwa siku, kwamba vipindi viongezeke baada ya 10 viwe 11, utakuja tena hapa kwenye nini? Kwenye hii icon ya nini? Ya school. Ukigonga kwenye icon ya school utakuja hapo utaongeza nini? Vipindi. Au utaongeza breaks na nini, utakuja unafanya hapo, unafanya amendment kwenye ile ratiba ambayo imefanya imeexist. Otherwise utaanza upya ratiba nyingine. Usisahau kusubscribe, like na kucomment, pia share kwa watu wengine wapate maarifa. Pia kama kuna somo unalihitaji tukuelekeze, usisahau kuonyesha comment yako. Na pia kama unahitaji mfumo wetu wa matokeo au mfumo wa ratiba, usisite kututafuta kwa namba 0715469570. Karibu sana, Mungu awabariki.